Unaitwa?
Senator wa Siaya 2027. Na Mr. Speaker, leo niko na hasira sana kama Mkenya, kama mzaliwa Mkenya, mzalendo wa Kenya, niko na hasira sana. Unajua, as much as you hate someone, hufai ku criticize that person on a higher condition or on a subjective condition. Unasikia? Sisi tulikuwa tuna support Gachagua, yes, ameenda. Sikatai ameenda. Lakini nikiangalia hapa nimeona wale bado watu wanatusi Gachagua wamekaa hapa kwa gunia. So nauliza Kindiki, kuna watu wako hapa Jacaranda, kuja wapeleke kazi. Kuna kazi ya ukayateka, kuna kazi ya car wash, kuja wapeleke. Lakini mimi siwezi support Kindiki. Kindiki alifanya mavijana wetu wamekufa kwa maandamano, hakuna justice ilifanywa. Kindiki moja moja, mavijana wetu wamekuwa kidnap akiwa CS wa Interior, hakuna kitu amefanya. Kindiki moja moja, watu wetu wameshikwa hadi wa leo, watu wenye walikuwa protect, hakuna kitu Kindiki amefanya. So Mr. Speaker, I'm very sad. I'm very sad mtu akikuja hapa anatusi Rigathi Gachagua, my friend.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye ako floor unaongea vizuri, lakini mambo mwenye mnakuja nayo sijui watu wa Kindiki, watu wa Gachagua, sijui wengine wapewe kazi. Member, tukiongea na mimi naomba tuongee kwa mada. Na unajua tukiongea vitu kama hizi, maybe wenye wako wenye watasema bedhe Jacaranda mnaendaga, maybe mnalipwa ndio muongee, mtetee kitu inafanya nini, kinasaidia Wakenya. So tukiweka sijui wale watu wa Gachagua wapewe kazi, sijui watu wa Kindiki pia. Mr. Speaker, naomba tu member mwenye wako floor, angalia venye unaweka. Thank you.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa tu kusema we are in a democracy world whereby you can express yourself, you can criticize yourself and you can criticize someone. Mr. Speaker, William Samoei Ruto tumeona amechagua Kindiki, akampea Kindiki akuwe deputy president wake, na Kindiki alishindwa kudeliver akiwa CS wa Interior, so saa hii atadeliver akiwa deputy president.
You criticize yourself. Self critic. Nimeisikia leo.
So mimi ningependa tu kuambia William Samoei Ruto, saa hii tunaona umeenda against the law. Wananchi umechukua mukeka kando, hamutaki kuchukua idea ya wananchi. Koti ya Kenya ya saa hii inafanya kazi na deep state. Koti inafaa kukuwa ni independent. Koti pia inafaa kukuwa serikali kivyao. So mimi nasema hivi, Kindiki, mimi nasema hivi, Kindiki mimi sio deputy president wangu. Whether ni deputy president, mimi sitambui Kindiki kama deputy president wangu, kwa sababu hata Kindiki ukiwa deputy president ama kose kukuwa deputy president, maisha yangu tu bado ni ile ile tu. So ningependa kuambia watu, wananchi, 2027 tukuje na strategy mpya yenye hakuna mtu mwenye anashika mtu mkono. Sisi mayouth ndio tuna decide ni wapi tunapeleka kura yetu na ni wapi hatupeleki kura yetu. William Samoei Ruto ashughuliki na Wakenya wenye wanauliwa. William Samoei Ruto ashughuliki na Wakenya wenye wanachinjwa kama ng'ombe, anashughulika na kuapisha Kindiki, kwa sababu Kindiki was once your friend. Kindiki alikutetea wakati ulipelekwa Hague, ulikuwa na makosa huko. Kindiki ndiye alikuwa lawyer yako. Kindiki mmoja ndio amekuwa akijua secret ya William Samoei Ruto since Fred Wood. Tunajua hizo, tunajua Kindiki anajua siri za William Samoei Ruto, ndio maana William Samoei Ruto amemchukua kama deputy president wake, akuwe kama puppet. Pesa ikiibwa Kindiki hawezi ongea. Nini kifanyika Kindiki hawezi ongea. So 2027 tutakuja na strategy mpya. Hata kama ninatembea tunakuja naye, hata kama ni Ndindi Nyoro, hata kama ni nani Matiang'i, tunataka kukuja na wale watu serious, no nonsense people, wadili nao watu, wapeleke hao watu nyumbani. Nimeona watu wakidance. Kindiki, kama unaamini watu wakupendi, kwa nini ulinunua watu kuenda KICC eti uonekane watu wamejaa. Wakenya pia muache njaa pia nyinyi. Wakenya muache njaa. Mtu anakupatia 6000 eti uende upeleke matako KICC huko. Eti munapiga kelele hey, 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 hey. Nyumbani hujajenga huko 50 years. Unakuja hapa una criticize Rigathi Gachagua. Miaka inaenda tu. Wewe utapiga kelele hapa, utaimba Kindiki hapa kwa hii mchanga ya Jacaranda. Maisha yako iko imesimama hapo, hata kujenga ya nyumba ya nyasi nyumbani hujajenga.
Malizia, malizia.
So mimi nasema hivi, tusemane ni tu ukweli. Huwezi kuja hapa unaomba mwanasiasa kama Mungu, unabudu mwanasiasa kama Mungu, hataki kushughulikia maisha yako, hataki kujali maisha yako inakaaje. Unakuja hapa unaomba eti unaimbia Gachagua. Hey, my friend, ule ni mtu mwenye ako na pesa, ule ni multibillionaire, millionaire. Akiwa na shida ya kidney atapelekwa India cooperation.
Oria, malizia.
So Mr. Speaker, mimi nataka tu kuambia William Samoei Ruto, tunajua hii government ni yako, tunajua uko na power, unaweza fanya kila kitu, lakini kuwa tayari. Umebaki na 2 years, tusha jump kwa 2025, 2 years Ruto, 2 years tunakupeleka nyumbani, whether uibe usiibe, William Ruto utaenda nyumbani na tutakwambia power belongs to people, does not belong in an individual person.
Namba Sawa sawa, Oria.
Umetuchokesha, umetunyanyasa, tumechoka na wewe Baba Charlene, bwana wa Charlene Ruto.
Namba 2, tumia dakika zako mzuri.